Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa wiki mbili hatukuwa pamoja mahali hapa. Jumapili mbili hatujasali pamoja. Na katika wiki hizo mbili zote, tuseme wiki ya tatu leo, nimeweza kuabudu hapa siku mbili tu, Ijumaa mbili tu. Lakini siku zingine zote nilikuwa safari. Haleluya. Lakini naamini zaidi kwamba Mungu amewatetea, amewalinda na amewatunza. Na kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katikati yenu wakati hatupo. Lakini nimesikia shuhuda mbalimbali ambazo Mungu akiwa anatenda katikati yenu. Na Mungu ndio maana nikasema tunaye Baba asiyeshindwa kamwe. Haleluya. Unajua, kama hujamjua Yesu na kama unamfuata Yesu nusu nusu, hutaweza kuamini kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Hutaweza kuamini Yesu uliyempokea ana nguvu gani katika maisha yako. Lakini ukiamua kumfuata Yesu kwa miguu miwili, ndipo utakapoanza kulinga unapokuwa unatembea mahali popote, kwa sababu unakuwa na mtu ambaye unaamini jina lako unapolitaja haliwezi kushindwa lolote. Haleluya. Haleluya. Nafikiri mama aliwashuhudia ile safari yetu ya Dubai. Sina haja ya kurudia ushuhuda, lakini ninachotaka kushuhudia ni kimoja. Yule baba tulimkuta pale haamini dini yoyote. Haamini Uislamu, haendi msikitini wala kanisani. Haleluya. Lakini ni mtu ambaye Mungu amembariki. Kiuchumi ni Mungu amembariki. Jinsi nilivyokuwa namfahamu kabla sijakutana naye Dubai, sivyo ambavyo mimi nilikuwa najua. Ni Mungu alikuwa amembariki, lakini alikuwa amemkosa Yesu. Haleluya. Alikuwa amebarikiwa vyote, lakini alikuwa amemkosa Yesu. Haleluya. Sasa Mungu akataka kumuonyesha kwamba mali na fedha si kitu. Haleluya. Akamwambia mali na fedha si kitu, lakini jina langu ndo mali, ndo unalolihitaji katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Aliweza kupigwa ugonjwa miaka mitatu. Mwaka mzima amekaa Nairobi Aga Khan. Na miaka miwili amekaa Abu Dhabi. Lakini bado kuna magonjwa ambayo madaktari walitibu, lakini kuna mengine alimsubiri Yesu ayafanye mwenyewe. Haleluya. Kuna magonjwa mengine madaktari walitibu, kuna mengine ambayo yalimsubiri Yesu yafanye. Na ndipo juzi nikawa nakumbuka wakati Yesu anaingia kwenye mji wa Yerusalemu, akawaambia wanafunzi wake, ingieni katika ule mji, mtamkuta punda amefungwa na mwana punda, mfungueni kwa sababu Bwana ana haja naye. Haleluya. Haleluya. Akamwambia wakiwauliza, awaambieni Bwana ana haja naye. Na sisi Bwana aliruhusu akatutuma Dubai kwa sababu kuna punda alikuwa amefungwa, ili tuweze kumfungua, ili kwa sababu Bwana ana haja naye. Haleluya. Na Bwana amemfungua. Haleluya. Alikuwa na kikohozi ambacho hakikati, lakini niliomba naye kwa siku mbili tu, kikohozi chote kikakata. Na wakati huo naomba naye, yeye yuko Dubai, mimi niko Tanzania. Haleluya. Alikuwa oxygen imeshuka, hawezi kupumua. Oxygen ilikuwa 85, lakini nilivyoanza kuomba naye oxygen ikapanda mpaka 92. Haleluya. Sasa baada ya kuona mafanikio hayo, akawa na ratiba ya kwenda Uingereza kwa ajili ya kufanywa medical check up. Akasema sitaweza kwenda Uingereza bila watumishi wa Mungu kukanyaga mahali hapa. Ndipo akaniambia na kuhitaji uje mahali hapa, wewe na mama. Nitumieni, kazi yenu ni moja tu, kutuma passport tu, vingine vyote nitafanya. Haleluya. Kwa hiyo tukamtumia, akaandaa safari, akaandaa visa, ticket, gharama zote, mahali tulipolala na kila mahali ambapo tulikuwa tunaenda kusafiri, yeye alikuwa amegharamia. Haleluya. Ndio nikamwambia mke wangu, uzuri wa Yesu ametulipia. Haleluya. Kila kitu amelipa. Haleluya. Kwa hiyo kila mahali ambapo tulitamani kwenda tulienda. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa ashalipa gharama. Haleluya. Gharama zote alipa nani? Yesu. Haleluya.
Sasa wasiwasi wake mkubwa kwamba wakati anaenda Uingereza itakuwaje? Kwa sababu oxygen ilikuwa inashuka na ni masaa mengi sana kutoka Dubai mpaka Uingereza. Kwa hiyo akawa ameagiza daktari kutoka Uingereza ambaye alitakiwa afike siku mbili kabla. Lakini Mungu ajabu, daktari alifika leo usiku na kesho wanaondoka, na wakuonana hata nyumbani kwake, wamekutania airport. Haleluya. Haleluya. Na ameingia kwenye ndege siku ya Alhamisi, ambapo na mimi nilikuwa nasafiri kutoka Geita kuja huku. Tukawa tuna chat. Mara ya mwisho nikachati naye, anaambia nimebakiza masaa 4 kufika London, lakini sijapata shida yoyote. Haleluya. Mtu ambaye hajasafiri miaka 3. Na wasiwasi wake ni mkubwa, ilikuwa ni kwamba oxygen inaweza kashuka, kashindwa, hata wale wahudumu wa ndege wanaweza kushindwa kumhudumia. Kwa hiyo akaagiza doctor special kutoka Uingereza ambaye ataongozana naye kutoka Dubai mpaka Uingereza. Lakini Mungu amesimama naye, kwa sababu nilimwambia ukimwamini Yesu kila kitu chako kitakuwa sawa. Alikuwa haamini chochote, lakini tuliondoka pale akiwa ameshampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe uko mahali hapa, amini Yesu anaweza. Yupo Mungu asiyeshindwa. Hata shida ambayo unaiona kwako ni ngumu, yupo Yesu anayeweza. Haleluya. Na kila mara ananiambia, hata leo amenitumia message akaniambia mimi ni mzima. Najua leo ni siku ya kanisani, naomba mniombee. Haleluya. Haleluya. Jana Ijumaa alifanya vipimo. Jumamosi na Jumapili anapumzika, ataendelea na vipimo tena kuanzia kesho. Lakini nilimwambia hivyo vipimo ni kwa ajili ya kukudhibitisha tu kwamba wewe ni mzima na utarudi uendelee na kazi zako mbalimbali. Haleluya. Kwa sababu Yesu ameshamponya. Haleluya. Ninayo furaha kubwa kwa sababu Mungu wetu halali wala hasinzii. Maria, dada yako ni mzima. Haleluya. Dada yako amepona kwa jina la Yesu. Dada yake alikuwa ni mgonjwa sana ICU pale Dodoma. Nilimwombea, wakamtoa ICU, lakini alikuwa bado anakula kwa mpira. Na hapa katikati alizidiwa kwa sababu walipoteza connection, walikuwa walimpigia. Nimeanza kuomba naye hivi sasa hivi hali kwa mpira tena, anakula kwa kinywa chake mwenyewe. Haleluya. Yuko nyumbani anakula kwa kinywa chake mwenyewe. Alikuwa ni mtu ambaye amepooza, viungo vyake vyote vilikuwa havifanyi kazi, lakini sasa hivi kila wanapomgusa kwenye mwili anapiga kelele, anasikia maumivu. Ina maana mwili wake tayari umeshakuwa mzima. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Haleluya. Ya, tunayo kazi moja leo, tutaomba kwa ajili ya mama moja wakati tutakapoingia kwenye maombi, ili nikisahau mkumbuke. Kuna mama moja nilipewa namba jana usiku. Huyo mama yuko Bukoba, anaitwa Edita. Huyo mama ni mjamzito, ana mimba ya miaka 3. Ana mimba ina miaka 3. Ana watoto mapacha 3 tumboni. Madaktari wanashindwa kufanya lolote kwa sababu wanakuta hata pressure yake iko juu. Lakini niliomba naye jana usiku. Leo asubuhi nimeomba naye, nikamsalimia, akaniambia pressure imeshuka. Haleluya. Pressure imeshuka. Kwa hiyo alikuwa anasubiri madaktari wapite, wampime pressure ya mwisho, kama wa sasa watafanya maamuzi ya kumfanyia operation watoe wale watoto tumboni, kwa sababu Mungu tayari anafanya huduma. Nimemwambia njia itafunguka kwa vyovyote vile tu, ni mwisho wa kulea mimba, sasa ni wakati wa kulea watoto, na Mungu wangu ataenda kusimama pamoja naye. Haleluya. Miaka 3 amelea mimba, sasa tunahitaji kumwombea aweze watoto. Haleluya. Aweze kulea watoto. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Hebu tumchangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Najua miujiza mingi sana imekuwa ikitendeka na Mungu wetu amekuwa akijidhihirisha. Haleluya. Sasa leo nataka kujifunza, wakati naangalia ni nini tujajifunza leo. Watumishi wa Mungu wapate chakula gani cha roho? Nikawa na mashindano na masomo mengi sana. Unajua Biblia ina maneno mengi sana na mambo mengi sana mazuri. Na kila jambo ambalo liko ndani ya andiko linahitaji kujifunza.
Na kila andiko ambalo limo ndani ya Biblia tunahitaji kulisikia. Lakini neno leo gani leo ambalo tunahitaji kulisikia? Mungu akaniambia tujifunze habari ya busara. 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 Kuna vitu vitatu mwanadamu ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Kuna vitu vitatu ambavyo mwanadamu anatakiwa awe navyo. Vitatu muhimu, ingawa ni vingi sana, lakini mwanadamu anatakiwa awe na akili, hekima na busara. Na ndani yake humo ndo kunazaliwa maarifa na vitu vingine. Lakini hivi vitu vitatu, akili, hekima na busara, ni vitu vikubwa vitatu ambavyo vinatakiwa vimtawale mwanadamu. Wakati na discuss au najadili neno hili, kwa nasema nitafundisha nini, nitasema nini, ndipo Mungu akaanza kuniletea mistari mbalimbali katika neno lake. Nikajiuliza, busara si ni kubwa kuliko hekima, si ni kubwa kuliko busara? Mimi nilikuwa najua hekima ni kubwa kuliko busara, kumbe busara ni kubwa kuliko hekima. Haleluya. Haleluya. Busara ni kubwa kuliko hekima. Busara ni kubwa kuliko hekima na kuzidi akili. Tunakumbuka Suleiman wakati anatawazwa kwa mfalme, Mungu alimuuliza, nikupe nini ili uweze kuwatawala wana wa Israeli? Suleiman akasema, nipe hekima, kwa sababu hao watu ambao naenda kuwaongoza ni wengi sana na mimi peke yangu sitaweza bila kuwa na hekima. Mungu akampa hekima na akamwahidi kwamba hapata kuwa na mtu mwingine duniani aliyepo sasa hivi wala atakayezaliwa ambaye atakuwa na hekima kama ya kwako. Na kwa sababu kunizulia chochote, kuniambia unikuwalete watu wako, maadui zako mikononi mwako, akasema ninakupa hata utajiri, uwe tajiri kushinda. Hakuna mtu atakayekuwa tajiri duniani kama wewe. Na mtihani wa kwanza ambao Suleiman alipewa ni wa mama wawili. Nilishafundisha, kama ukusoma, kama kuna akili, mimi sitasoma mstari gani, mimi naeleza tu. So nishafundisha. Ni wamama wawili ambao wote walikuwa wajawazito. Na wote wakazaa. Halafu wote wanakaa ghetto. Wanakaa chumba kimoja. Wote hawana ume. Na usiku mmoja mmoja akamlalia mtoto wake akafa. Baada ya kuona mtoto wake amekufa, na huyu mwingine akamwona amelala, akamchukua maiti ya mtoto wake akamwekea mwenzake. Kisha yeye akachukua aliye mzima. Sasa baada ya kuamka wakaanza kugombana. Kila mmoja anasema huyu aliye mzima ni wangu, huyu anasema mzima ni wangu. Matokeo yake wakakosa kuamuana wenyewe, wakalipeleka ile shauri kwa Suleiman. Kila mmoja anasema wa kwangu, kila mmoja anasema wa kwangu. Suleiman akataka kujua nani mkweli kati yao. Akaagiza panga. Akasema naomba panga liletwe hapa. Akasema sasa naomba tumkate huyo mtoto vipande viwili, kila mmoja achukue nusu. Yule ambaye ni mama halisi wa yule mtoto akasema kama maamuzi ni hayo basi, naomba tu mpatie huyu mtoto awe naye. Mimi furaha yangu itakuwa ni kumuona mtoto akiishi, lakini sio kumuua. Yule mwingine akasema mkate hivyo hivyo vipande viwili, kila mmoja apate chake. Ndipo mfalme Suleiman akasema, aha, nimetambua mtoto ni wa nani. Mama, chukua mtoto wako. Haleluya. Kwa hiyo ikajulikana kumbe yule asiyekuwa na uchungu kwa sababu mtoto wake amekufa na anataka naye mtoto wa mwenzake afe. Hapo ndo hekima ya Suleiman ilifanya kazi. Lakini nikaja kuzungumza sasa, wakati naanza kusoma habari ya busara, Nikaona kumbe busara ni kitu kikubwa sana. Leo tunataka kumuona kujifunza habari ya busara. Busara inapita kila kiwango cha mwanadamu cha maarifa. Unajua katika maisha yako unaweza ukatenda mema, lakini hayo mema yakakutengenezea maadui. Haleluya. Yaani mema yako unayotenda wewe ndo hayo hayo yanayokutengenezea maadui. Kutokana na kutenda kwako mema, ndio hapo hapo Mungu unatengeneza maadui kwa sababu ya kutenda kwako wema. Sasa katika kutatua changamoto ya wewe umetenda mema halafu mtu anakulipa mabaya, huwezi ukatumia hekima, inatumika busara. Haleluya. Haleluya. Yaani kumtendea mtu ambaye umemtendea mema na anataka kukufanyia mabaya, haitakiwi hekima, pale inatakiwa busara. Haleluya. Haleluya. Naomba tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Nisomee mstari wa 14 mpaka 18. Nataka tusikie busara hapo ni nini. Ndo hapo itakuwa tumeanzia mafundisho yetu ya leo kuhusu busara. Samueli wa kwanza 16, anza mstari wa 14. Tusikie hapo kidogo.
Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Endelea.
Mstari wa 16.
Mpaka mstari wa 18, mpaka 18.
Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Anenaye kwa nini?
Kwa busara.
Yupo mtoto mmoja kwa Yese, nimemwona Mbethlehemu, anajua kupiga kinubi vizuri. Huyo wakati hasira au roho mbaya yako itakaposhuka, roho ya mbaya itakapokushukia, huyu atafika kwako, atakupigia kinubi, kwa sababu yeye ni hodari wa vita, halafu ananena kwa busara. Haleluya.
Amen.
Ananena kwa nini?
Kwa busara.
Kwa busara, sio kwa hekima. Ananena kwa busara. Ananena kwa busara. Tunaona safari ya Daudi kwenda kuishi kwa mfalme ikaanzia pale. Daudi akapata kibali cha kwenda kuishi nyumbani kwa mfalme. Kazi yake ni nini? Ni wakati mfalme tu amepata hasira, kazi yake ni kumpigia kinubi, mfalme aburudike. Baada ya kumpigia kinubi, mfalme akiburudika, hasira ikiisha, basi kazi ya Daudi imeishia pale. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mazoea hayo ikafika wakati Wafilisti wanaanza kupigana na wana wa Israeli. Na katika kipindi hicho sasa ndipo wakati wanameingia woga, anakuja kujitokeza Daudi kwamba yeye ana uwezo wa kulikomboa na kulitetea jeshi la Bwana linalotokana na Wafilisti. Akamwambia mfalme, mimi nina uwezo wa kukushindia hii vita.
Mimi nina uwezo wa kumpiga huyu jamaa anayetukana jeshi la Bwana. Akamwambia wewe ni mtoto mdogo sana, hujawahi kupigana vita, haja jeshini hujaenda. Kumbuka kaka zake watatu walikuwepo pale, kina Shamu na nani walikuwa wako kule. Wanamwambia wewe mtoto, tunakujua wewe jeuri sana, umefuata nini hapa? Wewe umeniambia kuleta mikate tu, umeshaweka mikate, ondoka. Akasema jamani, kwa mimi ni shida kusikia kinachoongelewa hapa? Haleluya. Daudi kwa sababu ya ujasiri akaanza kutoa CV yake kwa mfalme. Kaambia wewe mfalme, hivi unasema vitani? Wewe unamjua simba? Simba yule unamjua? Akasema namjua. Sasa mimi yule simba wakati anakuja kuja kuchukua kondoo babangu mzee Yese, mimi nimkamata makonyo yake nikayatanua, nikamuua kwa mikono yangu. Mfalme akasema ndio. Alafu unamjua dubu? Na alikuja hivyo hivyo. Anataka kukamata kondoo babangu, naye nikamkamata nikamuua. Alivyotangaza tu ile CV, mfalme akamwambia nimekukubali, sasa nenda. Akavishwa mavazi ya kifalme. Daudi akasema haya nitayavaa baadaye. Mimi nimezoea kuchunga mbuzi na rubiga langu na nani yangu. Ukinivisha haya atanifanya niwe mzito. Wewe niache hivi hivi niende. Nikirudi ndo nitavaa mavazi ya kifalme. Haleluya. Daudi akafanya kazi nzuri sana. Akamuua Goliati na wale Wafilisti wakawa mateka wa Israeli. Lakini malipo gani sasa analipa Daudi? Haleluya. Baada ya kutenda yale mema yote, wakati wa mama wanashangilia ushindi, ndipo wakamchongea Daudi kwa Sauli. Kwa mema aliyoyafanya yakageuka kuwa vita kati yake na Sauli. Wamama wakaanza kushangilia, wakaanza kuimba kwa furaha walioiona Daudi aliyoifanya. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 mpaka 9. Tuone kumbe hata mema yanaweza kukuzulia vita. Sifikiri unatenda mema ukawa unaweza ukafanya mema lakini akakuzulia vita pile pile. Samueli wa kwanza 18 6 mpaka 9.
Biblia inasema Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
ndio. ndio, Ndio.
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake
Sauli ameua elfu zake
na Daudi makumi elfu yake.
Na Daudi makumi elfu yake.
Basi Sauli akaghadhabika sana.
Sauli akaghadhabika.
Na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
Haleluya. Haleluya. Sasa hebu niambie kwanza, kosa la Daudi pale ni nini? Au kosa la wale wa mama kushangilia ni nini? Lakini tu kwa sababu amefanya kitendo cha kijasiri, wamama wameingia kwa furaha kwa sababu jeshi la Bwana lilikuwa linatukanwa na mfalme yupo, ingawa mfalme kila wale ukisoma kwamba majeshi yale jamaa wa Mafilisti alikuwa akisimama hivi, wote wanaingia uvunguni. Lakini Daudi ameenda kupigana vita, ameshinda vita, ameleta heshima kwa mfalme. Leo wananchi wanashangilia kwamba sasa Daudi ni shujaa. Sauli aliua elfu, huyu ameua makumi elfu. Tayari imejenga chuki kwa mfalme. Ikajenga chuki kwa mfalme. Chuki imetokana na kusifiwa kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ikapandwa chuki ndani yake. Nini kilitokea hapo? Anza mstari wa 10.
mpaka 15.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Haleluya.
Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, naye alimwogopa Daudi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndo unakuta sasa busara inapotumika. Umetumwa, umeenda kumsaidia mfalme kushinda vita. Lakini huyo mfalme sasa baada ya kushinda vita anakuonea wivu kwa kazi nzuri uliyofanya, anatafuta kukuua. Ndipo tunasikia mfalme anatupa mkuki ili amwangamize Daudi. Lakini Daudi akakwepa mara ya kwanza, akakwepa mara ya pili. Mfalme alipoona hivyo akasema, Biblia inasema kwamba akamwogopa Daudi. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Hata wewe mishale mingi itatupwa juu yako kwa sababu ya kutenda mema, lakini kwa sababu uko na Mungu, Mungu atakushindia. Acha adui wainuke kwa sababu ya mema unayotenda, kwa sababu ya kazi njema ya Mungu unayofanya. Mungu anasema atakulinda wakati wote. Watakuja, watainuka, lakini kwa sababu na Mungu, Mungu atakutetea. Haleluya. Haleluya. Usichoke kutenda mema, kwa sababu unayemtendea mema sio mwanadamu, unamtendea Mungu. Wakati Sauli anainuka kukupiganisha, yeye atakushindia kwa sababu utakuwa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Daudi anakuwa adui wa mfalme kwa sababu ya mema aliyotenda. Kwanza alikuwa mpiga kinubi wake wakati roho mbaya inaposhuka, anamburudisha. Imefika mahali anapigana na jeshi, ameshindwa kwenda kupigana. Halafu hujasoma tuko nyuma, Daudi ni mkwe wake. Maka aliahidi kwamba atakayemshinda Goliati nitamuoza binti yangu. Wakati wanamtafuta kumuua, tayari Daudi ni mme wa mtoto wake. Na ukisoma zaidi kwamba Jonathan ambaye ni mtoto wa Sauli, baada ya Daudi kushinda, alimpenda Daudi na akavua mavazi yake yote akamvisha Daudi. Bado Sauli anaona wivu kwa sababu tu Daudi amesifiwa kwamba ameua maelfu na Sauli ameua elfu. Haleluya. Haleluya. Daudi alitafutwa mara chungu nzima kuuawa. Lakini Biblia inasema Daudi akatenda kwa busara. Haleluya. Daudi akafanyaje? Akatenda kwa busara. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 22 mpaka 12. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 22, sura 22 mstari wa 12.
Biblia inasema, Bwana akupe busara na akili, akakuangazie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako.
Haleluya.
Amen. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia.
Ishia hapo hapo. Hebu rudi nyuma kidogo.
Nisomee mstari wa 11. Soma mstari wa 11 na 12 pamoja ili lete maana fulani.
Sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwa na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Bwana na akupe busara na akili, akuangazie juu ya Israeli ili uishike torati ya Bwana Mungu wako.
Haleluya.
Amen.
Haya ni maneno ya Daudi anamwambia Sulemani, ambaye wakati huo Mungu, ukisoma mistari ya nyuma huko katika hiyo sura, unakuta Mungu, Daudi alikuwa anapenda kumfanyia Mungu, kumjengea nyumba hekalu. Lakini alimwambiaga hivi, umeua watu wengi sana, umemwaga damu nyingi sana, sitakubali mikono yako inijengee hekalu. Lakini mwanao atakayezaliwa katika kiuno chako aitwaye Suleiman ndio atakayenijengea. Sasa wakati huo Daudi amekuwa mzee, anataka kufa. Biblia inasema kwamba akaandaa vitu vingi kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Sasa anamwagiza mwanae Suleiman, anambia mwanangu, nataka sasa Mungu akujaze busara katika kuitenda hii kazi, kwa sababu hekima peke yake haitaweza kufanya kazi, lakini lazima uwe na busara ya kuweza kufanyaje, kuongoza wana wa Israeli ili torati ya Mungu iweze kukaa ndani yako. Kwa hiyo kumbe busara inahitajika sana katika kutenda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Haleluya. Tuangalie busara nyingine katika Mithali. Mithali 2 mstari wa 11. Mithali anasemaje kuhusu busara? Mithali sura ya 2 mstari wa 10.
Biblia inasema busara itakulinda,
Busara itakulinda,
ufahamu utakuhifadhi.
ufahamu utakuhifadhi. Kumbe busara inalinda. Busara inafanyaje? Inalinda. Busara itakulinda. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Mithali 14 mstari wa 15.
Biblia inasema mjinga huamini kila neno,
14:15. Mjinga huamini kila neno,
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Leo atakuja mtu anakwambia, unajua unasali Bethania? Hey. Hujui tu. Unajua mama mchungaji wenu anakesha kwa mganga wa kienyeji, sisi tumemwona. Halafu sasa kwa sababu wewe ni mjinga unaamini kila neno, utatoka umeliamini. Utatoka umefanyaje? Umeliamini. Bila kufanyaje? Bila kulifanyia utafiti. Tambiwa maneno mengi kwa sababu wanajua mjinga huamini kila neno. Mjinga huamini kila neno. Lakini nataka niwape hadithi moja nzuri ambayo itakusaidia katika maisha yako. Turudi katika Samueli. Turudi katika Samueli. Jinsi ya kutumia busara. Tuangalie Samueli 25. Tuanze mstari wa 2 mpaka 33. Hii sehemu itakusaidia sana katika maisha yako.
Usiwe mtu wa kudokoa dokoa tu ka mstari kamoja. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 25, tuanze mstari wa pili.
Biblia inasema, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali. Na jina la mkewe aliitwa Abigail. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbali ya karibu.
Hebu subiri hapo hapo. Kuna watu wawili hapo. Kuna mme na mke, Nabali na Abigaili. Mwanamke alikuwaje?
Alikuwa mwenye akili nzuri.
Mwanaume hana adabu.
mpumbavu,
Haleluya. Mwanamke ana akili lakini mume hana adabu. Kwa hiyo kumbe mnaweza kuona watu wawili, kila mmoja ana sifa yake. Haleluya. Kila mmoja ana sifa yake. Mmoja ana akili, mmoja hana adabu. Ehe, tuendelee, ikawaje?
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hukuwadhuru, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli.
Hatukuwadhuru.
Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Huyu Daudi ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Na naona Yese ni nani?
Siku hizi kuna watumishi, kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Nasikia majibu ya Nabali hayo. Anamjibu mfalme, anajibu watu ambao wametumwa na mfalme. Hapo ndo naona kweli huyu jamaa hana adabu. Haleluya. Haleluya. Eti anajifanya kujua kuuliza kwamba huyo Daudi ni nani. Yaani anajifanya hajui Daudi ni nani, wakati Daudi ndo ametunza wafanyakazi wake, ametunza mali zake na hawakufanywa chochote. Daudi mfalme anatuma, okay, tumewalinda watu wako wote, wameishi salama, mifugo yako na kila kitu, basi tunahitaji chochote tu uweze kuwapa wa vijana na umtolee Mungu. Na utoe chochote kwa ajili ya mfalme kwa ulinzi tuliofanya. Lakini majibu anaofanya, anaojibu, anasema Daudi ni nani na Yese ni nani? Haleluya. Endelea.
Mstari wa 11. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao sijui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini Kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema, walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wowote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni.
Hebu ishia hapo tu kwanza. Hebu jiulize, mtu anakutendea mema. Anakutendea mema, amekulinda salama, umekaa salama na mifugo yako, halafu anatuma watu, halafu watu wanatukanwa. Yaani wema wako unaambulia matusi. Haleluya. Yaani wema wako ulioufanya, badala ya kulipwa wema unaambulia nini? Matusi. Unatukanwa. Wakamwambia sasa, wanampasha Abigaili kwamba wajamaa badala ya kupewa walichotegemea wakatukanwa na bosi.
Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote. Kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu, mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye stala ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikirinda nyikani, hakika ni bure nilivyokuwa nikirinda nyikani, yote alionayo mtu huyu asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo, amfanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi akafanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa.
Wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, huyo mume wake sasa.
Yaani Nabali. Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo
yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Hebu ishi hapo kwanza. Kumbe jina nalo lina reflect. Haleluya. Nimependa tuisome hii hadithi wote ili kuna kitu utoke nacho. Kunatakiwa ujifunze. Usio unasoma hadithi tu unanyofoka mstari kamoja, unatakiwa usome nini kinaendelea. Anasema kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Kumbe jina lina maana kubwa katika maisha yako. Jina linabeba hatima ya maisha yako. Haleluya. Jina lina maana kubwa katika maisha yako. Lina tafasiri kubwa katika maisha yako. Abigaili anasema kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Na ndio maana watu wote waliobarikiwa, Mungu alipotaka kuwabariki aliwabadilisha jina.
Kila mtu aliyetaka kubarikiwa alibarikiwa jina. Abraham ili abarikiwe akaambiwa na kubadilisha kwa kutoka Abraham unaitwa Ibrahim. Sarai ili aweze kuzaa akabadilishwa jina kutoka Sarai kuwa Sara. Yakobo ili aweze kupata neema, ili aweze kupata baraka, akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa hiyo kumbe jina lina maana kubwa sana katika maisha yako. Sasa Abigaili anasema kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Haleluya. Na anasema na zaidi kabisa, na upumbavu huko ndani yake. Haleluya. Haleluya. Tuendelee.
Basi sasa bwana wangu aishivyo. Basi sasa bwana wangu. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya, nawe kama Nabali, wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu amevipiga vita kwa Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Abigaili anaomba msamaha kwa ajili ya upumbavu wa mume wake. Yaani Abigaili anaamua kuchukua madhaifu yote ya mume wake, anasema naubeba mimi. Haleluya. Leo wanawake wako wapi? Wababa wako wapi ambao wanaweza kuchukua madhaifu ya wake zao, madhaifu ya waume zao, akasema nabeba mimi, baba unisamehe. Wangapi mnaenda mbele ya Mungu kumwomba Mungu msamaha kwa ajili ya mwenzako? Haleluya. Haleluya. Endelea. Tunakaribia mwisho.
Mstari wa 29. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo zitakazotupwa nje.
Kutoka kati ya leo ya teo,
kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyonena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili.
Naye Daudi akamwambia Abigaili,
na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli,
na ahimidiwe Mungu Bwana wa Israeli,
ambaye amekuleta hivi leo kunilaki,
ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Na ibarikiwe busara yako,
na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe,
na ubarikiwe wewe, na uliyenizuia hivi leo,
uliyenizuia hivi leo nisimwage damu,
nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi, kwa mkono wangu mwenyewe,
wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Shia hapo hapo. Ibarikiwe busara. Yaani bila busara ya Abigaili, Daudi alikuwa anaenda kuteketeza familia nzima ya Nabali kwa sababu ya upumbavu wake. Haleluya. Kwa sababu ya busara ya mke wake ikaokoa familia ya Nabali. Kwa sababu ya busara. Kwa hiyo kumbe tumejifunza, tunaona kwamba kumbe katika familia mmoja, yani muombeni Mungu sana, mmoja hata akiwa na akili basi mmoja awepo na busara. Na hiyo busara itawalinda. Haleluya. Hii busara ambayo na Abigaili aliweza kuipata iliweza kuilinda familia yake na maangamizi ambayo Daudi alipanga. Na hiyo busara ikamfanya Daudi, busara aliyotumia Abigaili ikamfanya Daudi airishe Yale ambayo nimekuwa nimekusudia kwenda kufanya kwa Nabali. Busara. Wakati nilikuwa na tafakari hili, nilionyeshwa picha ya hapa kanisani. Nilionyeshwa picha hapa kanisani. Niko hapa mbele. Nikaona mama mmoja mnene amekuja mrefu. Amevaa gauni la pink, lakini limeishia hapa. Lakini ana maumbo makubwa sana, kiasi kwamba kila mmoja angemwona hapa kanisani ingekuwa ni taharuki. Lakini Mungu akaniambia hivi, kwa busara huwezi ukazuia mtu kuja alikotoka kwa sababu hujui alikotoka. Haleluya. Hujui alikofanyaje? Alikotoka. Inawezekana alikuwa katika safari zake za uovu, au alikuwa katika safari zake ambazo hazieleweki. Bwana amemgusa kumleta kanisani, huruhusiwi kumfukuza. Haleluya. Kinachotakiwa kufanyika nini? Mungu akaniambia pale kanisani mna kitunga, kina kanga, mstiri yule mtu. Kutoka pale atajifunza. Kwa hiyo wanashemasi, ni lazima muwe na busara mnapopokea watu wanapokuja kanisani. Umeona mtu ameingia na nguo ambayo kwa kanisa ni makwazo, chukua kanga, mwambie tu, mpendwa, hii nguo uliyokuja nayo leo kwa hapa sio sahihi. Chukua hii kanga ufanye ibada. Haleluya. Haleluya. Hapo sio akili, ni busara inayotakiwa ili umfanye yule mtu aweze kukaa na kuabudu akiwa free. Haleluya. Haleluya. Sio kumkaripia wala kumtoa nje. No. Sio wewe uliyemleta hapa, ni Mungu ndo amemleta ili Mungu aweze kumbadilisha. Haleluya. Sio wewe uliyemleta, ni Mungu amemleta. Sasa ni busara inatakiwa ifanyike ili yule mtu aweze kukaa na kusikia neno la Mungu, ili ile neno la Mungu liweze kumbadilisha, sio kumharasi. Nakumbuka wakati kwa kanisa Katoliki Magomeni, walikuwa wanaongea sana habari ya nguo fupi, nguo fupi, nguo fupi. Sasa wakasema kuwakomesha, yani badala ya kuwafundisha eti kuwakomesha, tukate vitambaa vya kaniki. Unaona? Tukate vitambaa vya kaniki. Kwa hiyo akija mwanamke amevaa nguo fupi, una pale mlangoni unakamata, funga kaniki. Haleluya. Kumbe leo Bwana ameniambia tuwe na busara. Kwa hiyo mashemasi, mnapokuwa hapo, kitunga chenu kwa ajili tunapoombea watu. Kwa hiyo sasa Bwana amekigeuza kiwe ni kitunga kwa ajili ya kuwastiri watu ambao wataingia mahali hapa. Ukiona nguo yake haijakaa sawa sawa, mwambie mpendwa, chukua kitenge hiki jifunge, ingia ibadani, baada ya ibada utaendelea na mambo yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kwa ajili ya kuwastiri tu wanaoanguka, wanaohudumiwa mahali hapa na Roho Mtakatifu. Kumbe vitumike hata sasa kuwasitiri wale ambao wanakuja mahali hapa hawana nguo ambazo zimekaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huu ni ujumbe wa Mungu. Huu ni ujumbe wa Mungu. Wakati natafakari busara, kwa sababu mimi nimepita makanisa mengi, nimepita sehemu nyingi, hasa wamama wanapata shida. Lakini sio vitu, mama anaweza kutoka huko nani vizuri, lakini kafika njiani ikatokea la kutokea, inabidi umstiri. Haleluya. Kwa hiyo busara inatakiwa itawale. Haleluya. Busara inatakiwa itawale. Lakini neno la mwisho Busara iko nyingi sana. Nataka tusome tu neno la mwisho, halafu tunataka tuombe. Leo Mungu anataka tuombe busara. Haleluya. Mathayo 10 mstari wa 16 kwa watumishi wa Mungu. Hii inaenda kwa watumishi wa Mungu. Na wewe madam umebatizwa Bethania ni mtumishi wa Mungu. Neno hili linakuhusu. Mathayo 10 mstari wa 16.
Biblia inasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na muwe wapole kama hua. Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi wake. Haleluya. Anawatuma wanafunzi wake. Anasema huko mnakoenda ninawatuma kama nawatuma polini ambapo kuna mbwa mwitu. Kuna mambo mengi mtakutana nayo. Kuna mambo mengi mtapambana nayo. Lakini anasema muwe na busara kama nyoka, lakini muwe wapole kama hua. Kwa hiyo busara na upole lazima viendane. Unamwona mtu amekosea, muonye kwa busara, mfundishe kwa upole. Na kuna siku moja nilikuwa mahali, nilikuwa naongea na mtu, naambia msichokijua ni lazima ujue kutofautisha kati ya mchungaji na nabii. Mchungaji na nabii lazima utofautishe. Upate neema ya kupata baba ambaye ni nabii, mtume na ni mchungaji. Lakini kama hana roho ya kichungaji umepotea. Kwa sababu huduma zote zinalelewa na mchungaji. Na mchungaji mara nyingi anatofauta, mtambua kwamba huyu ni mchungaji au nabii. Uchungaji uko ndani yake kwa sababu ya matendo yake. Haleluya. Mchungaji huaga ana moyo, tuseme nini? Ana huruma juu ya kondoo, anathamini kondoo, lakini nabii hana haja ya kondoo. Nabii ana haja na pesa. Wala kondoo si mali yake, si kitu kwake. Haleluya. Nabii, kondoo si hakisi kazi yake. Lakini mchungaji, kondoo ni nini? Ndo uzima wake. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema, na kondoo walioko ndani ya zizi langu na wajua. Siku kondoo wangu mmoja hayupo zizini, nitaacha hawa 99 zizini, nitaenda kumtafuta kondoo mmoja. Nabii yuko tayari kukuchapa makofi ukifanya makosa. Wengi tumepita kwa mitume na manabii hapa. Si ndio? Nasema uongo? Fanya kosa kwa mnabii, napigwa kofi. Kama nasema uongo. Nasema uongo? Nasema uongo? Huniiti baba, kofi. Hujanipokea wakati naingia, kofi. Yaani litakuwa mimi wakati naingia hapa, gari langu mkiliona kule mnajipanga mstari pale. Baba anakuja. Baba anakuja. Wote mnapanda ni nifike hapa mjanipokea, kofi. Hana nini? Hana uchungu na kondoo. Haleluya. Hana uchungu na kondoo, lakini mchungaji anakuwa na uchungu na kondoo. Ndio maana anasema na watuma katika kundi la mbwa mwitu, lakini kuweni na busara kama nyoka na muwe wapole. Hakuna mchungaji anaweza kuwa mkali. Mchungaji anaweza kukemea, lakini kukemea yake ni tofauti na manabii, kwa sababu anaijua thamani ya kondoo. Haleluya.
Jua thamani ya kondoo. Kumbuka rafiki yangu mmoja, siku moja wakati na hudumu kwake, hey, yuko ofisini, praise wanapiga kelele, wako kanisani wamekusanyika, so unajua praises wana mambo yao hivi, hey, wanaongea. Katoka kaambia, nitawafukuza wote, nitaleta wapya. Hey, jamani, hilo ni kosa. Wana praise. Kwa mfano labda mimi niko pale ofisini naongea na wageni, praise wanaongea ongea hapa, natoka ambia nitawafukuza wote, nitaleta wapya. Huyu hajui thamani ya kondoo. Huyu hajui thamani ya kondoo. Mchungaji anasema, Biblia inasema kwamba mchungaji huwa anatangulia na kondoo wanamfuata kwa sababu anaijua sauti yake. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Nataka tuombe. Najua tumetoka katika familia tofauti. Unajua familia yako uliotoka. Inawezekana mnatumia akili sana kuliko busara. Na ndio maana mambo mengi hayafanyiki, hayafanikiwi. Huyu akija juu na mwingine anakuja juu. Kumbe inatakiwa mmoja wenu ni lazima ajazwe busara ili basi unapopanda moto mwingine aweze kuuzima. Nataka tumuombe Mungu tujaze busara. Busara ikatawale katika huduma yetu, busara ikatawale katika familia zetu, busara ikatawale katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Mwambie.